Ambayo tunafuatilia na baadaye tutakuwa tukikuletea kwa kina. Na Mahakama Kuu imekataa ombi la kusitisha uamuzi wake wa awali kuhusu uteuzi wa washauri wa rais. Jaji Bahati wa Mwamuye ametupilia mbali maombi ya kusitisha uamuzi huo akisema kuwa atashikilia uamuzi wa awali. Aidha, Jaji Mwamuye amesema kuwa walalamishi na wahusika wengine walikuwa wameomba afueni kwa uamuzi ambao tayari ulikuwa umeamuliwa na mahakama. Jaji wa Mwamuye amebainisha kuwa hoja zilizowasilishwa wakati wa kutoa maelezo ya mwisho zilikuwa marudio ya hoja zilizotanguliwa. Ameongeza kuwa mahakama tayari ilijadili waziwazi kuhusu kurudiwa kwa ofisi ama kurudi ofisini na kuwa maombi mapya hayakutolewa na hakutoa hoja mpya wala kuonyesha zaidi hatari yoyote ya kudhulumiwa. Akikataa kuwa kusitisha uamuzi wa awali, taasisi ya Katiba Institute imehimiza maombi hayo yatupiliwe mbali.